Karibu tena msikilizaji wa AWR Tanzania, mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, karibu katika kipindi cha Lulu za Injili. Siku hii ya leo tumepata neema nzuri tena kukutana baada ya kuweza kuachana kipindi kilichopita. Mimi ni Prince Emmanuel ninayekualika mahali popote ulipo, karibu, maana leo tena nimepata nafasi adhimu ya kuweza kuwa na wageni hapa na kutokea mbali kabisa. Nitakufahamisha kwamba ni akina nani ambao siku ya leo kipindi cha Lulu za Injili niko nao hapa. Ni baada tu ya mapumziko mafupi tarejea hapa kuweza kukujuza kwamba ni akina nani ambao niko nao.
Habari, karibu Hope Recording Studio, studio ambayo hapo awali uliifahamu kama Morning Star Radio Recording Studio. Studio hii imekuja kwa namna nyingine kabisa. Tuna chumba kikubwa na cha kisasa zaidi ambacho kinatumika kuingizia sauti. Lakini pia tuna chumba cha kuendeshea mitambo ama control room ambayo ina vifaa vya kisasa vinavyotumia teknolojia ya kisasa na ya hali ya juu kabisa inayokuwezesha kupata kazi iliyo bora na itakayokuwa na thamani kubwa katika soko la muziki. Tunatumia programu za kisasa kabisa kuhakikisha ya kwamba kazi yako inakuwa ni bora sana. Tuna rekodi, tuna mix na tunafanya editing kila hatua kwa kutumia programu yake maalum ambayo inatuwezesha kufikia ubora ule ambao wewe unautarajia na soko linautarajia. Kwa mawasiliano zaidi, usisite kuwasiliana nasi kupitia nambari 0622 080 611. Njoo ufanye kazi nasi, kamwe hutojuta.
Basi rafiki, nikwambie tu ya kwamba hao ndio wadhamini wangu Hope Recording Studio waliofanikisha kipindi hiki, na hivyo basi nikukaribishe siku hii ya leo tunakwenda kuweza kuitazama na kuifahamu kwa kina zaidi kwaya ya Mnazi Mmoja kutokea Same pale mkoani Kilimanjaro, ambapo hapa sasa mimi nitaweza kujiunga na mwana Lulu za Injili, mtangazaji mwenzangu hapa Joseph Emmanuel ambaye yuko nao katika studio za pale Same. Moja kwa moja tuweze kuifahamu kwaya hii ya Mnazi Mmoja imefanya nini, imeanza wapi, historia yao, lakini pia na kubarikiwa na nyimbo. Twende kwa Joseph Emmanuel tukaifahamu zaidi kwaya ya Mnazi Mmoja ambao ndio wageni wetu wa siku hii ya leo.
Asante sana Prince Emmanuel kwa kutupatia nafasi hii ya kuwa pamoja katika kipindi cha Lulu za Injili, na leo tupo kisiwani, huku ni Same katika mkoa wa Kilimanjaro, ambapo katika kipindi cha Lulu za Injili natumaini ya kwamba ni siku ya kwanza kutoka katika mipaka hii ya maeneo ya Same ambapo ni katika jimbo la kaskazini mashariki mwa Tanzania. Mimi ni Joseph Emmanuel na leo nipo na kwaya ya Mnazi Mmoja ambayo yenyewe inapatikana hapa kisiwani katika kanisa la Waadventista Sabato Mnazi Mmoja, lakini katika mtaa wa Mbaga A. Mbaga A ndiyo mtaa katika unaounda makanisa ambayo yanapatikana katika maeneo haya, na ninao viongozi wa kwaya ya Waadventista Sabato Mnazi Mmoja, na tutapata nafasi ya kuzungumza nao mawili matatu kuhusiana na kwaya hii na jinsi ambavyo inafanya kazi za utume, na utapata nafasi pia kusikiliza nyimbo kadha wa kadha ambazo wameziimba, na tumaini utabarikiwa katika kipindi hiki cha Lulu za Injili. Ni wasalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen.
Hamjambo,
Tujambo.
Hatujambo.
karibuni katika kipindi cha Lulu za Injili.
Amina.
Asante sana.
Aliye upande wangu wa kulia au mbele yangu ni mwalimu wa kwaya hii ambaye anaitwa Eleneza Mwanyika. Huyu ni mwalimu wa kwaya, lakini tunaye mratibu wa kwaya.
Mimi naitwa Alencia Stuart, ni mratibu wa kwaya.
Haya, mwalimu wa kwaya pamoja na mratibu wa kwaya ndio tuko nao katika kipindi cha Lulu za Injili. Watatueleza mambo mengi kuhusiana na kwaya hii ya Mnazi Mmoja na jinsi ambavyo inafanya kazi za kiuinjilisti, lakini pia kazi za utume katika kanisa lao, lakini pia na nje ya kanisa lao. Na kwanza kabisa tuifahamu kwaya hii ya Mnazi Mmoja. Tuifahamu historia yake, ilianza lini na mpaka sasa ina miaka mingapi?
Kwaya ya Mnazi Mmoja ilianza mwaka wa 98 na ilikuwa na watu 16, ilianza na watu 16.
Watu 16. Na leo tuna watu wangapi?
Mpaka leo hapa tunaposemea tuna watu 39.
Na ilianza katika kanisa hili la Mnazi Mmoja ama kulikuwepo na kanisa jingine na kaitolea kwaya huko?
Kwaya hii ilikuwa ni kanisa la Kisiwani. Kwa hiyo mwaka 97 ndipo ilifanya mgawanyiko, ilitengwa kanisa la Mnazi Mmoja. Kwa hiyo mwaka wa 98 ndipo ikaanza rasmi kwaya ya Mnazi Mmoja.
Nikufahamishe tu mtazamaji ya kwamba kwaya hii umri wake ni sawa na umri wa mtu fulani. Ninasema hivyo tu, ni umri wa mtu fulani, na ukiangalia ni muda mrefu tangu 1998 mpaka sasa mwaka 2024, utaona ni jinsi ambavyo ni kijana au ni binti mkubwa ambaye anafaa kuolewa, si ndio?
Sawa kabisa.
Naam. Sasa kwa muda huo kwaya hii ilipoanza, mlianza na nyimbo ngapi na pengine mpaka sasa mkapata nafasi ya kurekodi santuri muonekano na santuri msikivu ngapi?
Wakati tulipoanza, kwa hii kwa sababu tulianza tukiwa wachache, hatukuwa na nyimbo nyingi sana. Tulianza kama na nyimbo 15. Lakini mpaka sasa hivi niseme kwamba kwaya yetu ina nyimbo zaidi ya 150.
150.
Ndio.
Okay. 150 zaidi.
150 zaidi.
Kwa hiyo usishangae mtazamaji pamoja na msikilizaji, nyimbo zikawa zaidi ya 200, kwa sababu akikwambia tu 150 ni kwamba kuna nyingine zimesaulika, na kwa kuwa kwaya hii ilianza muda mrefu, ina maana kwamba kuna nyingine pengine kumbukumbu zao zikawa hazipo. Na sasa tukapate nafasi ya kusikiliza wimbo mmoja. Wimbo huu unasema Meli Yetu. Ni kwa nini wimbo huu wakauita Meli Yetu? Tutapata nafasi ya kuusikia hapo baadaye kwa mwalimu wa kwaya kwamba ni kwa nini wakaupa jina la Meli Yetu, na natumaini ya kwamba huu wimbo ndio uliobeba albamu yenu, eh?
Yeah.
Haya, tupate nafasi ya kusikiliza wimbo huu.
Meli yetu ya safiri kuelekea mbinguni, vikwazo vingi njiani, dhoruba nyingi na upepo. Meli hii ni kanisa tena la Mungu wa kweli, na tutafika salama. Nahodha wetu ni Yesu. Meli yetu ya safiri kuelekea mbinguni, vikwazo vingi njiani, dhoruba nyingi na upepo. Meli hii ni kanisa tena la Mungu wa kweli, na tutafika salama. Nahodha wetu ni Yesu.
Iyo meli
Meli yetu inasongwa songwa, vikwazo vingi baharini, lakini tuna nahodha, nahodha huyu ni Yesu.
kweli, Yesu, Yesu
Hata kama isukwesukwe haiwezi zama kamwe.
kamwe.
Ndugu, usijeruka kurukia majini.
Iyo meli
Meli yetu inasongwasongwa, vikwazo vingi baharini, lakini tuna nahodha, nahodha huyu ni Yesu.
kweli, Yesu, Yesu
Hata kama isukwesukwe haiwezi zama kamwe.
kamwe.
Ndugu, usijeruka kurukia
Ruka
Yapo mawimbi makali, yapo mahuku na kule, tumkumbukeni Yesu, jemedari alishinda, alikemea upepo, dhoruba ikatulia. Ondoa hofu moyoni na tutafika salama. Yapo mawimbi makali, yapo mahuku na kule, tumkumbukeni Yesu, jemedari alishinda, alikemea upepo, dhoruba ikatulia. Ondoa hofu moyoni na tutafika salama.
Iyo meli
Meli yetu inasongwasongwa, vikwazo vingi baharini, lakini tuna nahodha, nahodha huyu ni Yesu.
kweli Yesu, Yesu
Hata kama isukwesukwe haiwezi zama kamwe.
kamwe.
Ndugu, usijeruka kurukia majini.
Iyo meli
Meli yetu inasongwasongwa, vikwazo vingi baharini, lakini tuna nahodha, nahodha huyu ni Yesu.
kweli Yesu, Yesu
Hata kama isukwesukwe haiwezi zama kamwe.
kamwe.
Ndugu, usijeruka kurukia majini.
Ruka iyo meli
Meli yetu inasongwasongwa, vikwazo vingi baharini, lakini tuna nahodha, nahodha huyu ni Yesu.
kweli Yesu, Yesu
Hata kama isukwesukwe haiwezi zama kamwe.
kamwe.
Ndugu, usijeruka kurukia majini.
Ruka.
Haya, tumerejea tena mwalimu. Wimbo huu kwa nini mkauita Meli Yetu na ni kwa nini hasa ukawa na dhima hii?
Asante sana mtangazaji, kwamba wimbo huu au rekodi yetu tunaita Meli Yetu kulingana na kanisa. Meli inafananishwa na kanisa, kwamba kanisa la Mungu linasafiri katika ulimwengu, lakini linaposafiri linakutana na changamoto mbalimbali, na linapokutana na changamoto mbalimbali, kwa sababu nahodha wetu ni Yesu, tunasonga mbele tukitegemea kwamba nahodha wetu kwa sababu alishinda, nasi pia atatushindia. Ndio maana una ujumbe kwamba ndugu, usije ukaruka, na utakapokuwa umeruka kwenye meli utarukia majini, na utakapokuwa umerukia majini basi utatumbukia. Kwa hiyo tunatoa wito kwamba wote tulio ndani ya kanisa basi tubaki ndani ya kanisa, mahali ambapo ndipo mahali salama, mahali ambapo utakapokuwa umeruka nje utakuwa umeenda katika hali ya hatari. Lakini unapobaki ndani ya kanisa, unaposikiliza mafundisho, hata kama kunakuwa na misukosuko, lakini uko mahali salama.
Tukisalia hapo hapo, kwaya hii ina mfumo gani wa uimbaji? Pengine ni noten au ni mfumo mwingine wa uimbaji?
Ya, kwaya yetu ina mfumo wa noteni pamoja na nyimbo zingine za kawaida. Ya.
Kuna wimbo ambao mpaka sasa mna nyimbo ngapi za noten?
Nyimbo za noteni nafikiri zinaweza zifike kama 10. Ndio.
Basi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania pamoja na msikilizaji wa AWR Tanzania, tupate nafasi ya kusikiliza wimbo mwingine unaosema Ubatizo, na mara baada ya hapo tutaendelea na kipindi hiki cha Lulu za Injili. Nikwambie tu kipindi hiki leo kinatokea katika wilaya ya Same mkoani Kilimanjaro, katika eneo la Kisiwani, kanisa la Waadventista wa Sabato Mnazi Mmoja.
Sikiliza habari ya ubatizo, ubatizo wa kweli, ubatizo ulio wa maji mengi, wa kuzamishwa ndani. Walimwengu wengi leo wamedanganyika, batizo mbalimbali zilizo kinyume na maandiko ya Mungu, bali ni mapokeo. Sikiliza habari ya ubatizo, ubatizo wa kweli, ubatizo ulio wa maji mengi, wa kuzamishwa ndani. Walimwengu wengi leo wamedanganyika, batizo mbalimbali zilizo kinyume na maandiko ya Mungu, bali ni mapokeo.
Ubatizo
Ubatizo wa kweli ni kuzamishwa majini, uzike utu wako wa kale, uwe kiumbe kipya, utaupata uzima wa milele maishani mwako.
leo
Zamishwa, zamishwa, zamishwa majini,
kama Yesu.
zamishwa, zamishwa, zamishwa majini.
Ubatizo
Ubatizo wa kweli ni kuzamishwa majini, uzike utu wako wa kale, uwe kiumbe kipya, utaupata uzima wa milele maishani mwako.
leo
Zamishwa, zamishwa, zamishwa majini,
kama Yesu.
zamishwa, zamishwa, zamishwa majini. Hata Yesu mwenyewe alibatizwa ubatizo wa kweli, wa kuzamishwa ndani ya maji mengi, wa kuzika dhambi. Ubatizo ni kuzaliwa mara ya pili, kuwa kiumbe kipya, kuzika utu wetu ule wa kale, upya ndani ya Yesu. Hata Yesu mwenyewe alibatizwa ubatizo wa kweli, wa kuzamishwa ndani ya maji mengi, wa kuzika dhambi. Ubatizo ni kuzaliwa mara ya pili, kuwa kiumbe kipya, kuzika utu wetu ule wa kale, upya ndani ya Yesu.
Ubatizo
Ubatizo wa kweli ni kuzamishwa majini, uzike utu wako wa kale, uwe kiumbe kipya, utaupata uzima wa milele maishani mwako.
leo
Zamishwa, zamishwa, zamishwa majini,
kama Yesu.
zamishwa, zamishwa, zamishwa majini.
Ubatizo
Ubatizo wa kweli ni kuzamishwa majini, uzike utu wako wa kale, uwe kiumbe kipya, utaupata uzima wa milele maishani mwako.
leo
Zamishwa, zamishwa, zamishwa majini,
kama Yesu.
zamishwa, zamishwa, zamishwa majini.
Ubatizo
Ubatizo wa kweli ni kuzamishwa majini, uzike utu wako wa kale, uwe kiumbe kipya, utaupata uzima wa milele maishani mwako.
leo
Zamishwa, zamishwa, zamishwa majini,
kama Yesu.
zamishwa, zamishwa, zamishwa majini.
Haya, natumaini ya kwamba unaendelea kubarikiwa na kwaya hii ya Mnazi Mmoja ambayo inapatikana hapa eneo la Kisiwani katika wilaya ya Same mkoani Kilimanjaro, ni katika jimbo la Kaskazini Mashariki mwa Tanzania, na mimi ni Joseph Emmanuel ninayesimamia kipindi hiki. Mratibu wa kwaya, ni kwa jinsi gani mnaweza mkatenga muda wa kufanya mazoezi kwa ajili ya kutengeneza nyimbo zenu zikawa sawa?
Tuna siku za mazoezi katika wiki. Tuna siku ya Jumatatu ambayo tunakutana wanakwaya kwa ajili ya mazoezi. Lakini pia siku ya Jumatano tunakutana wanakwaya kwa ajili ya mazoezi na siku ya Jumamosi. Lakini tunapokuwa mara nyingi tunapokuwa na matukio ambayo yako mbele yetu, kwa wakati mwingine hata tunaweza tukafanya mfululizo wa wiki nzima kuchukua mazoezi.
Na mtazamaji, ni kufahamishe tu miongoni mwa kwaya zilizoalikwa katika tukio kubwa la changizo la ujenzi wa Conference ya Kaskazini Mashariki mwa Tanzania, kwaya hii ilikuwa ni miongoni mwa kwaya alikwa, na ni kwaya tatu tu ambazo zilipata mwaliko huu, na utaona tu ni kwa jinsi gani ambavyo kwaya hii inajitahidi katika uimbaji na ndivyo ambavyo wanavyozidi kusonga mbele. Sasa tufahamu nje na tukio la changizo la ofisi za Conference ya Kaskazini Mashariki mwa Tanzania, pengine mlipata au mna mialiko mingine nje ya eneo lenu hili ambalo mpo hapa Kisiwani?
Tumeshafanya mialiko mingi nje ya hapa Kisiwani, nje ya mtaa. Tumefanya mialiko ya makambi, lakini hata mialiko ya effort, na hata bado iko mialiko ambayo iko mezani ambayo tunaifanyia kazi. Kama Mungu akijalia, bado tutaenda kwenye mialiko ya effort.
Yupo mtazamaji anayetutazama hivi sasa, pengine akitamani kualika kwenye makambi au kwenye tukio lolote linalohusu shughuli za kiuinjilisti, lakini katika kanisa hili la Waadventista Sabato. Je, mko tayari na pengine utaratibu ni upi?
Tupo tayari kwa wito wowote utakaotokea, mradi tu taratibu zote zifuatwe za namna ya mawasiliano. Kwa hiyo taratibu zote zitakapokuwa zimefuatwa na kukamilika, basi sisi tupo tayari kwa ajili ya kwenda kwa ajili ya kazi ya Mungu.
Haya, tunakwenda kusikiliza wimbo unaosema Njooni Tumwabudu Mungu, na wimbo huu kwa nini mkaona kuita hivi Njooni Tumwabudu Mungu?
Tumeuita wimbo wa Njooni Tuabudu Mungu kwa sababu ni wito. Tunawaita watu kuja kumwabudu Mungu, maana hata unaposoma katika Zaburi anatoa wito kwamba njooni tumwabudu Mungu, tupige magoti mbele zake yeye aliyetuumba. Kwa hiyo ni wito ambao tunaotangazia ulimwengu kwamba anayepaswa kuabudiwa ni Mungu wa mbinguni.
Haya, mtazamaji, tusikilize wimbo huo Njooni Tumwabudu Mungu, na mara baada ya hapo tutaendelea kusonga mbele katika kipindi hiki cha Lulu za Injili.
Tusikie sauti yake inaponena nasi kupitia kwa watumishi wake. Tusikie sauti yake inaponena nasi kupitia kwa watumishi wake. Karibu Roho Mtakatifu, utawale ibada ya leo. Tusikie unaposema nasi, karibu Roho utawale. Karibu Roho Mtakatifu, utawale ibada ya leo. Tusikie unaposema nasi, Zetu zipae mbele zako Bwana. Roho wako atuongoze kusikia neno lako liwe chemchemi mioyoni mwetu. Roho wako atuongoze kusikia neno lako liwe chemchemi mioyoni mwetu. Karibu Roho Mtakatifu, utawale ibada ya leo. Tusikie unaposema nasi, karibu Roho utawale. Karibu Roho Mtakatifu, utawale ibada ya leo. Tusikie unaposema nasi, karibu Roho utawale. Karibu Roho Mtakatifu, utawale ibada ya leo. Tusikie unaposema nasi, karibu Roho utawale.
Haya, wimbo huo natumaini ya kwamba umekubariki, na sasa turejee kwa mratibu wa kwaya hii ya Mnazi Mmoja. Kama ambavyo nimekuambia kwamba inapatikana katika eneo hili la wilaya ya Same mkoani Kilimanjaro, na kipindi hiki natumaini ndicho cha kwanza kabisa kufanyika, kipindi cha Lulu za Injili katika maeneo haya ya Upareni. Mratibu wa kwaya, ni jinsi gani ambavyo mnaweza mkafanya uinjilisti na pengine kama kuna matukio mbalimbali ya kiuinjilisti ambayo kwaya imefanya, tufahamu sasa, pengine kuna matukio ya kiuinjilisti ambayo tayari imekwisha kuyafanya.
Tumeshafanya matukio ya kiinjilisti kwa sababu tulishaenda maeneo ya effort. Na pia hata wakati mwingine tunapoitwa, tunapoalikwa katika misiba inapotokea, huwa tunaenda. Na katika makambi tunaenda na tukifika kule tunafanya matukio ya kiinjilisti kwa sababu tunatoa hata vitabu na tunagawanya katika watu ambao si wa Adventista wa Sabato.
Mtazamaji, hivi punde tu nitakuletea mshauri wa kwaya hii atueleze ni kwa jinsi gani ambavyo yeye anaifanya kazi ya kuishauri kwaya katika kusimamia ile falsafa ya kanisa la Waadventista wa Sabato. Na kabla tujaenda kusikiliza wimbo wa Babel, tufahamu kidogo kuhusiana na kwaya hii. Je, ina watu waliowahi kuimba au walioanzisha kwaya hii kipindi hiko cha mwaka 1998?
Ndio wapo. Wapo wamama ambao wanaitetea kweli ya Mungu mpaka leo. Wapo wamama ambao ni mashujaa, wamama wawili ambao bado mpaka leo wako katika kwaya hii, akiwepo na mwalimu hapa.
Aha.
Hawa ni watu ambao ni waanzilishi wa kwaya hii ya Mnazi Mmoja.
Basi tutapata pia nafasi ya kuzungumza nao angalau kidogo kujua jinsi ambavyo wanajisikia. Na sasa twende tusikilize wimbo huu unaosema Babel.
Giza lafunika dunia kwa mafundisho ya uongo, miujiza ya uongo, uponyaji wa bandia, batizo kwa watoto wadogo na sabato ya bandia, utajiri wa kumwaga damu, watu wengi waomboleza, ni Mafundisho ya Babeli, giza la funika dunia kwa mafundisho ya uongo, miujiza ya uongo, uponyaji wa bandia, batizo kwa watoto wadogo na sabato ya bandia, utajiri wa kumwaga damu, watu wengi waomboleza, ni mafundisho ya Babeli. Babeli, Babeli ni mafundisho ya uongo. Babeli, Babeli, msilewe mvinyo wa Babeli. Babeli, Babeli, sauti ya Mungu inaita. Babeli, Babeli, watu wa Mungu tokeni Babeli. Mungu anasema watu wote ninawapenda, tokeni Babeli, msipotoka mtaangamia. Mungu anasema watu wote ninawapenda, tokeni Babeli, msipotoka mtaangamia. Ndoa za jinsia moja na ndoa za wake wengi, nazo ibada za wafu, kusujudia sanamu. Yohana katika Ufunuo alikwisha kuonyeshwa roho chafu mfano wa chura toka kwa nyoka na kwa mnyama na kwa nabii wa uongo. Ndoa za jinsia moja na ndoa za wake wengi, nazo ibada za wafu, kusujudia sanamu. Yohana katika Ufunuo alikwisha kuonyeshwa roho chafu mfano wa chura toka kwa nyoka na kwa mnyama na kwa nabii wa uongo. Babeli, Babeli ni mafundisho ya uongo. Babeli, Babeli, msilewe mvinyo wa Babeli. Babeli, Babeli, sauti ya Mungu inaita. Babeli, Babeli, watu wa Mungu tokeni Babeli. Mungu anasema watu wote ninawapenda, tokeni Babeli, msipotoka mtaangamia. Mungu anasema watu wote ninawapenda, tokeni Babeli, msipotoka mtaangamia. Babeli, Babeli ni mafundisho ya uongo. Babeli, Babeli, msilewe mvinyo wa Babeli. Babeli, Babeli, sauti ya Mungu inaita. Babeli, Babeli, watu wa Mungu tokeni Babeli. Mungu anasema watu wote ninawapenda, tokeni Babeli, msipotoka mtaangamia. Mungu anasema watu wote ninawapenda, tokeni Babeli, msipotoka mtaangamia. Babeli,
Mtazamaji, tumerejea tena katika kipindi cha Lulu za Injili na sasa hapa tunaye mshauri wa kwaya hii ya Waadventista Sabato Mnazi Mmoja ambaye anafahamika kwa jina la Abdueli Emmanuel. Huyo majina yetu kidogo ya pili yamefanana.
Yeah.
Karibu sana.
Asante.
Ni kwa jinsi gani ambavyo unaweza kuishauri kwaya na pengine ni mambo gani hasa ambayo kama mshauri unayazingatia katika kuhakikisha kwamba kwaya inaenda sawasawa na ile falsafa ya kanisa la Waadventista wa Sabato?
Asante sana ndugu mtangazaji. Katika falsafa ya kanisa la Waadventista wa Sabato tunaishauri kwaya na kuijenga kubaki katika mazingira ya kiroho. Hili ni la kwanza. Kama watendakazi katika shamba la Bwana lazima waive kiroho. Kwa sababu kazi hii ya uimbaji ni kazi takatifu, na hivyo basi kwa kuwa wanafanya huduma hii takatifu wanatakiwa watu wa kiroho. Na jambo la pili, kufuata taratibu za kanisa, kuwafundisha taratibu za kanisa kwamba kanisa la Waadventista wa Sabato taratibu zake ni hizi na hizi na hizi. Kwa hiyo katika hayo wanaendelea kuimarika na kusonga mbele. Vile vile kuita wataalamu wakufunzi ambao wanaweza kuwaimarisha zaidi katika mafundisho na mambo mengine ambayo yanaweza kuwasaidia. Yeah.
Naam, mtazamaji pamoja na msikilizaji, tunapoelekea tamati mwa kipindi hiki cha Lulu za Injili, ni kutambulishie wimbo unaitwa Visimbiko. Wimbo huu ni wa Kipare na mratibu, maana ya visimbiko ni nini?
Maana ya visimbiko maana kwamba ni dalili au alama zinazoashiria kitu fulani.
Aha. Naam, mtazamaji, hicho ni Kipare. Visimbiko maana yake ni dalili au ishara. Kwa hiyo tutapata nafasi ya kusikiliza wimbo huu kwa uzuri, na mara baada ya hapo tutarejea kwa ajili ya kufunga kipindi hiki, na tutapata nafasi pia ya kuzungumza kidogo na wakina mama ambao walikuwepo katika kuanzishwa kwa kwaya hii tangu mwaka 1998.
Visimbiko vivonyesha itifumwa eho hafuhi kondonzota makanano makuhajina vifwa namhorere tehena hose chakididi sangalisia. Visimbiko vivonyesha itifumwa eho hafuhi kondonzota makanano makuhajina vifwa namhorere tehena hose chakididi sangalisia. Tundana mwiya ahemfumwa Yesu shida kujingana vya ilisanga isangalisi ana mwedi wakwe lugunda lwa mwana ngwaluneia eza kubuhabala bezerire atonge nabo uko heibune une okaliyo mfumwa ekiza dunganya we mwenye ukuringanye eza na bala obakwe eza kididi mfumwa eza tundana mwiya ahe mfumwa Yesu Masanga ose tamburi jamborere mirama bibi e ongejika navovera foleka nimalugone ekuloka vandu unatukuringanye barongoji masanga ose tamburi jamborere mirama bibi e ongejika navovera foleka nimalugone ekuloka vandu unatukuringanye tundana mia ahemfumwa Yesu shida kujikana vya ilisanga isangalisi anawedi wakwe lugunda lwa mwana waluneia eza kuguhabala vezerire atonge nabo uko heivune one okahiyo mfumwa ekiza dunganya we mwenye ukuringanye eza na bala obakwe eza kididi mfumwa eza tundana mwiya ahe mfumwa Yesu shida kujikana vya ilisanga isangalisi anawedi wakwe lugunda lwa mwana waluneia eza kuguhabala vezerire atonge nabo uko heivune one okahiyo mfumwa ekiza dunganya we mwenye ukuringanye eza na bala obakwe eza kididi mfumwa eza.
Haya, Visimbiko ndio wimbo ambao umetoka kusikiliza hivi sasa, na tunaye Esther John. Mama huyu anaimba sauti ya tatu. Ni kidogo sio sana na mama kuimba sauti za tatu.
Mungu amenibariki kwa sauti hiyo.
Hongera sana. Uliingia kwenye kwaya hii mwaka gani?
Sisi kwanza tulitengwa mwaka 1997 na tulipotengwa tukaanzisha kama kundi. Baada ya hapo tukasajiliwa kama kanisa. Tangu hapo mpaka leo ni mwimbaji. Ndio.
Unajisikiaje kuimba katika kwaya hii ya Mnazi Mmoja na jinsi ambavyo Mungu pia amekubariki karama hiyo ya kuimba sauti ya tatu?
Ninajisikia amani kwa sababu nyimbo ni ibada. Labda ukitaka kidogo naweza nikakuimbia wimbo mmoja kidogo tu.
Imba dakika moja tu alafu.
E Mungu unirehemu sawa sawa na fadhili. Tunasikia sauti? Niko vizuri.
Mtazamaji unasikia sauti?
Niko vizuri.
Mtazamaji, natumaini umesikia hiyo sauti, sauti ya tatu. Mimi sio mwimbaji lakini natamani sana kuimba sauti ya tatu au bezi. Sasa na wakati mwingine nikiwa kwenye kwaya ninaimba, huwa nasikilizia mwenzangu anaimbaje na mimi nafuata. Kwa hiyo sio mzuri sana, lakini nilivyokusikia hapa wewe uko vizuri sana. Sasa kwaya hii tunatumaini ya kwamba mnayo mawasiliano, lakini pia ipo mitandao ya kijamii ambayo mnaitumia kwa ajili ya kuweka kazi zenu kule. Yupo mtazamaji ambaye hivi sasa anatufuatilia kutokea pale Kamina, DRC Congo, na wengine wanatufuatilia wakiwa mbali zaidi ya nje ya mipaka ya Tanzania na nje ya mipaka ya Afrika Mashariki. Pengine mtu akitamani kutazama kazi zenu za uinjilisti kwa njia ya nyimbo, Wanaweza wakapata kupitia mtandao gani wa kijamii?
Katika mitandao ya kijamii mtu anaweza kutupata kwenye sasa hivi kwenye YouTube, kwenye WhatsApp. Na tunaendelea bado kujirusha katika mitandao ili kuweza kazi zetu kuonekana zaidi. Lakini kwa sasa hivi
Mnafahamika kwa jina gani ili na mimi niangalie hapa hapa?
Tunafahamika kwa jina la Mnazi Mmoja SDA Choir.
Aha.
Ya, Mnazi Mmoja SDA Choir.
Kwa yule Mtanzania ambaye anatamani kualika kwenye makambi au kwenye tukio lolote linalohusu kanisa hili la Waadventista Sabato, pengine mawasiliano ni yapi ili basi aweze kuwasiliana nanyi na kupata nafasi hiyo ya kupata huduma yenu?
Tuna namba ya kwaya 0750 48 26 81. Ya 0750 48 26 81.
Rudie tena. Haya.
Hapo anaweza akatupata. Yeah.
Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania pamoja na msikilizaji wa AWR Tanzania, ni kuhakikishia kwamba Mnazi Mmoja SDA Choir wanapatikana katika YouTube channel yao inayofahamika kwa jina hilo, Mnazi Mmoja SDA Choir, kwa sababu hata mimi hapa ninaitazama. Zipo nyimbo kadhaa hapa wameziweka ambazo nyingine tayari umekwisha kuzisikia katika kipindi hiki cha Lulu za Injili. Na sisi hatuna la ziada, tukushukuru sana wewe mtazamaji pamoja na msikilizaji ambaye umekuwa pamoja nasi katika kipindi hiki cha Lulu za Injili leo kikiwa kinatokea huku Upareni katika eneo la Kisiwani wilayani Same mkoani Kilimanjaro. Na hatuna la ziada, na nitakuacha na wimbo mmoja ili ubarikiwe, na hapo baadaye basi Prince Emmanuel atapokea matangazo haya. Na nikushukuru sana Prince Emmanuel kwa kutupatia nafasi ya kuzungumza na kwa hii ya Mnazi Mmoja Kwaya wakipatikana hapa Kisiwani wilayani Same. Mimi ni Joseph Emmanuel kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, tukutane wakati mwingine.
Nikushukuru sana Joseph Emmanuel kwa kuwa pamoja nasi, lakini pia kwa kufanikisha kipindi hiki kutokea studio ndogo za hapo Same. Ninaamini ya kwamba basi tumepata baraka, na Joseph ananiambia kwamba ataendelea kufanikisha kwaya zote za Same. Mnaweza mkamtafuta Joseph ili aweze kuwa pamoja nanyi na kipindi cha Lulu za Injili kiweze kufanyikia huko huko Same. Sisi tutawafuata tu kwa uzuri sana. Mimi naitwa Prince Emmanuel, nikushukuru sana Same na Joseph, ni washukuru viongozi wa kwaya ya Mnazi Mmoja. Asanteni sana kwa kuwa pamoja nasi katika kipindi cha Lulu za Injili. Tukutane tena juma linalokuja. Asante na kwaheri.
Alibeba, alibeba, oh, mzito, alilia, oh, kwa sababu yangu Bwana Yesu aliteseka na kuangikwa pale. Ninapotafakari kisa cha msalaba, moyo wangu unajawa simanzi.
Mateso makali sana aliyapata Yesu kwa ajili yangu na wewe. Ninapo tafakari kisa cha msalaba, moyo wangu unajawa simanzi. Mateso makali sana aliyapata Yesu kwa ajili yangu na wewe. Alibeba, alibeba, oh, mzito. Alilia, alilia, kwa sababu yangu Bwana Yesu aliteseka na kuangikwa pale. Alibeba, alibeba, oh, mzito. Alilia, oh, kwa sababu yangu Bwana Yesu aliteseka na kuangikwa pale. Deni la mauti yangu alililipa Yesu. Sasa mimi niko huru, nasifu jina lake, namshukuru Mwokozi amenikomboa, nitasifu fadhili zake. Deni la mauti yangu alililipa Yesu. Sasa mimi niko huru, nasifu jina lake, namshukuru Mwokozi amenikomboa, nitasifu fadhili zake. Alibeba, alibeba, oh, mzito. Alilia, alilia, kwa sababu yangu Bwana Yesu aliteseka na
Na kuangikwa pale.
Alibeba, alibeba, oh, mzito. Alilia, alilia, kwa sababu yangu Bwana Yesu aliteseka na
Na kuangikwa pale.